Milele yote haubadiliki, haubadiliki, milele yote.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Mtu wa Mungu anapoimba wimbo huu, hebu tazama jinsi Mungu wetu alivyo.
Milele yote.
Yeye ni mwaminifu sana, mtu wa Mungu. Wakati fulani ilifika kipindi kwa sababu ya ugumu wa maisha, ilifika kipindi nikakata tamaa, sikuona tena tumaini la kuishi. Nilikuwa ni mtu wa kufa. Nilizaliwa mwaka 95. Baba nilizaliwa 96, baba alifariki mwaka 95. Alimwacha mama akiwa na mimba yangu. Baada ya miaka 2 ya kuzaliwa mama akaanza kuumwa. Baada ya miaka 2 mama akafariki nikiwa na miaka 5 kusoma. Maisha yakaanza kuwa magumu. Fika kipindi nikakata tamaa. Nilikuwa ninatembea njiani nikiwa mdogo, ninaenda naokota huko machuma, naenda kuuza, ili mradi nipate chochote kile, maisha yaendelee. Hakuna mtu njiani aliyeona na kunihurumia. Wakati fulani nilikuwa nikitembea njiani kwa sababu ya mawazo mengi, ikafikia kipindi nikawa kama nimechanganyikiwa. Mara kadhaa watu niliokutana nao wananiambia, "Mbona siku hizi umepatwa na nini? Unatembea tu unaongea, hatukuelewi." Lakini hawakujua ndani ya moyo wangu nimejeruhiwa kiasi gani. Nimesoma kwa shida. Nakumbuka nimeanza darasa la kwanza, nimepelekwa shule, sina hata kaptula ya shule wala shati la shule. Kwa sababu ya ugumu wa maisha, ninakaa shule na watoto wenzangu wapo kwenye uniform, mimi sina hata kaptula, ninavaa kaptula ya nyumbani na shati ya nyumbani, ninakaa pamoja na wanafunzi. Maisha yaliendelea kuwa magumu. Namshukuru Mungu, siku moja nikapata shati la mtu mmoja, alikuwa ana miaka, alikuwa darasa la tano. Kumbuka niko chekechea, darasa la tano, shati kubwa, shati lenyewe halina vifungo. Nimevaa shati kubwa na suruali ya nyumbani halina vifungo, ninaenda shule. Mungu alikuwa mwaminifu pamoja na changamoto nilizopitia, nilienda hivyo hivyo. Nimefika darasa la tano, nikaanza kusaidiwa na walimu kwenye mitihani, wananipeleka, sitoi ile fedha, wanailipia. Wanasema wanajua huyu ni yatima, hana baba wala mama. Mungu alikuwa mwaminifu, darasa la saba nikafaulu. Wakati niko darasa la tano, tulikuwa tunaishi mahali, dada yangu akapatwa na shida fulani, ni kubwa sana. Ikafika kipindi aondoke nyumbani, kaenda sijui yuko wapi, hajaniaga. Shemeji mume wake alikuwa ni mnywa pombe mlevi, anatoka asubuhi anarudi usiku, hajaacha chochote, akiacha hela kubwa 500. Kirudi usiku amelewa, anataka chakula. Mimi sijui niende wapi, wakati mwingine sina hata mboga ya kununua maziwa. Nikaona nitaishije, nikaanza kujishughulisha na biashara ya kuchuma zambarau. Ninaenda sokoni nauza, napata 200 300, naweza kula. Nilitembea katika hali ya uchungu nikiwa shule. Wakati wa limidio mchana saa 7 saa 8 tunaambiwa rudini nyumbani mje saa 9.
Wenzangu watoto naona wanachukua na hela, wengine wameenda kwao wananunua nunua pale vyakula wanakula. Mimi sina raha, nitarudi nyumbani kufanya nini? Kwa hiyo ninabaki pale, nimekaa chini nalala, ninaona wenzangu wanakula, ninalala, ninagaagaa, ninateseka, nasubiri mpaka saa 9 ikifika ninarudi darasani, naendelea na masomo. Pamoja na hali hizo, Mungu alikuwa mwaminifu, nikamaliza la saba, nikafaulu, nikaingia sekondari. Maisha nakwambia hayakuwa mepesi, ugumu wa maisha ulizidi. Nimeenda kwa shemeji yangu, kila siku mwanae ananitamkia maneno mabaya, anasema wewe unakaa hapo unafanyaje? Kwa nini usiende kwa babako? Kwa nini usiende kwa mamako? Ni bado nikiwa kijana mdogo, maneno yalikuwa yakiniumiza. Nikija kumwambia mama yake hakuna kinachofanyika. Bali mwingine hata wakati wa kula ninaona kabisa mtu mnakula pamoja, kwa sababu ya kiburi, mtu katikati ya kula anaamua kutemea mate kwenye mboga, halafu utamfanya nini? Kwa hiyo ninasimama, ninaenda ndani, naanza kulia, sina wa kumwelezea. Niliishi katika hali ya uchungu sana. Nikiwa shuleni, kengele ya mchana ikipigwa kurudi nyumbani, sioni raha ya kurudi nyumbani, sioni ninaenda kufanya nini. Baada ya ugumu wa maisha mahali pale, nikaambiwa hatuwezi kuishi na wewe kwa sasa, nenda kwa ndugu yako mwingine. Nikatoka pale nikaenda kuishi kwa shemeji yangu mwingine. Nimeenda huko nikiwa form 2. Nakumbuka siku moja shemeji yangu alikuwa anajihusisha na wanaume wengine wa nje, Mungu amsamehe, sasa hivi ni marehemu. Anaenda kufanya mambo nje na wanaume wengine, kaka akirudi hajui. Kipindi hicho amezaa mtoto mdogo, anamwacha asubuhi, anaambia muogeshe, hakikisha amekula. Ikifika mchana washa jiko, nikirudi saa 9 nikute jiko limewasha, nianze kupika. Anapika, akimaliza anakuachia mtoto. Saa 10 anaondoka, anasema nikirudi saa 12 nikute umeshawasha jiko ili nipike. Maisha yangu yalikuwa hivyo. Lakini nikifikiria nimwambie kaka naugua ndani, nitaharibu ndoa ya watu. Niliishi kwa uchungu na mateso. Siku moja sijui Mungu alimgusa nini, kaka katoka huko mapema, anarudi kamkuta njiani yuko na mwanaume mwingine. Kaka amerudi, sijui amegombana, afika pale naona watu hawaelewani, wanagombana. Kuanzia hapo baba kaka akaamua kuzila, akakimbia familia. Maisha yakaanza kuwa magumu, mimi na shemeji. Shemeji hana kazi, hana mtoto mdogo, bado na mimi nasoma, nahitaji mahitaji ya shule. Tumeishi kwa uchungu. Shemeji kafika mahali akaniambia siwezi kukaa na wewe, ondoka, sina cha kukulisha. Nikaamua kuondoka pia hapo. Maisha yangu yamekuwa kama mnyama, sina mahali pa kusema, hata kumwambia mtu nina nyumbani, kwa sababu najua hapa nipo kwa muda, muda wote nitaambiwa ondoka. Ndivyo nimeishi tangu mdogo. Nikaenda karudi tena kule nilikotoka. Wenzangu wengine wawili mapacha wakaniita, nikaenda kwao. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Nimemaliza form 4 nikafaulu. Ndugu zangu ambao walikuwa hamna mtu ambaye ananitazama, wakaanza kuja, wananijulia hali, wananipa pongezi. Nimeishi kwa shida sana nikiwa advance, pamoja na kwamba tayari walianza kunijali kwa kunipigia simu. Mungu si mwaminifu, nimemaliza form 6 nikaingia chuo. Nikiwa chuo, Mungu akafungua njia na milango, nikapata nafasi, nikapelekwa na chuo kusoma India. Katikati ya uchungu na mateso, mtu ambaye hathaminiki na asiyekuwa na nafasi. Nimetoa taarifa kwa ndugu zangu, nimepata nafasi hii.
Shule ilichangia fedha, ilichangia nauli pamoja na baadhi ya fedha za kula, lakini kuna kiasi nilihitaji kutoa, hakuna aliyeweza kunisaidia. Lakini niliendelea kumwamini Mungu. Mungu akafungua njia, nikaenda, nimesoma, nikarudi tena, na sasa niko chuo cha Dar es Salaam nasoma.
Haleluya. Wewe ni mwaminifu Bwana.
Kila siku nikirudi nyumbani, sita kaka, dada, sita nani, wakiniona wananinyenyekea kama nimekuwa Mungu. Na ninawaambia hapana, mimi sio kunyenyekewa hivyo. Wale ambao walikuwa wanatumika kipindi hicho kunitesa, ninawaambia nimewasamehe na nimekuwa nikiwaombea na kuwatakia heri, kwa sababu ninajua ilikuwa iwe vile ili mimi niwe hivi leo.
Amina.
Tangu habari hizi ninapokuambia, najua kuna mahali hauwezi kusonga. Huyu Mungu ninayekuambia nimemhakikisha, si kwa maisha yangu ya nje, hata nguvu yake tayari nimeiexperience maishani mwangu. Ninapokuambia Mungu anaponya ukimwi, anaponya magonjwa yote, ninajua. Siongei tu kama ninasoma Biblia kama kitabu, ninasoma na kitu kilichotokea maishani mwangu. Nimeshuhudia kwa macho yangu Mungu akimfufua mtoto kutoka wafu.
Amen.
Sikwambia habari za stori, sijaja kuchekesha, sijaja kufanya ufurahi. Nimekuja kuileta nguvu ya Mungu maishani mwako.
Amen.
Nimekuja kukwambia habari njema ziletazo wokovu.
Amen.
Nimekuja kukwambia Mungu anaweza. Nimekuja kukwambia habari njema za Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Hicho ndicho kilichonisimamisha hapa. Sijaja kwa ajili ya kingine. Mwaka 2018 nimesikia taarifa ya msiba nyumbani, bibi yangu amefariki nikiwa Dar es Salaam. Basi baada ya siku kama mbili tatu kaambiwa twende kwa ajili ya mazishi. Huwezi amini watu ninaoishi hapo wote wameamua kwenda, lakini mimi ndugu zangu walioko Dodoma hata nauli walishindwa kunitumia. Na kipindi hicho nilikuwa kidogo, lakini Mungu alikuwa ameniinua, lakini nilikuwa sina fedha. Juzi tu 2018 sikuwa na fedha, lakini nilikuwa tayari niko chuo kikuu, kwa nimetumia kwenye mambo mengine. Ikabidi niwaambie basi sasa tutafanyaje ndugu yangu, mimi sina, sikuwa na fedha. Nikabidi nikae, nikasema nitakaa. Lakini siku ya asubuhi, siku kabla ya kesho ya kusafari, nilienda kulala kwa rafiki yangu anaitwa Ada Utishao. Ni Mchaga, ni mtu alikuwa na roho nzuri sana, yupo rafiki yangu nampenda. Na popote alipo kama ananisikia, ninakupenda sana Ada Uti.
Amen.
Kwa sababu nimeishi naye nikiwa sina fedha, wakati mwingi ananisaidia, naenda nyumbani nakaa, naendelea kusoma chuo. Kwani ile sina hata hela ya chakula, yeye naishi kwake ananifadhili mpaka nimefika mahali. Ninamshukuru sana. Siku hiyo nimekaa nimelala usiku, nawaza kesho nafanyaje. Nimechukua simu naitazama. Ghafla nikaona kwenye YouTube mtumishi amfufua mtoto. Nikaamua kuangalia, nikakuta kweli mtu wa Mungu alikuwa anamwombea mtoto akafufuka. Nikawa nashangaa sana. Lakini sikujua kuna kitu Mungu ananionyesha kinachoendelea kutokea kesho. Asubuhi yake napigiwa simu nyumbani, nasema Francis, tutakupitia hapo nilipokuwa naishi, tunakupitia hapo, jiandae twende Dodoma, tutakulipia fedha. Nikajiandaa, nikasimama njiani, wa nyumbani wakanipitia, tukaenda Dodoma.
Tumefika asubuhi, tukaendelea kijijini, saa 6 tuko pale kijiji. Mama bibi alikuwa na miaka 90 na karibia 100. Kijiji chote kilikuwa kinamjua, kimefika hapo. Tangu asubuhi tunamsubiri father aje. Imefika saa 6, father amesimama tayari, amekuja anajifunga pale, anajifunga mkanda na nguo anavaa kwa ajili ya kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumsindikiza bibi. Nimekaa, watu wamejaa. Nimekaa na Biblia yangu, nilienda na Biblia yangu na hata leo ninayo, sijaja nayo hapa. Tuna huzuni ndani. Wakati ule alipita shemeji yangu kasimama ananiita, nikasikia sauti inasema mtumishi. Nikageuka katikati ya watu nikaanza kumfuata. Nimemfuata, ananiambia twende, nikamwambia tunaenda wapi? Nifuate. Nikabidi nimfuate. Tumefika mahali, naambia unanipeleka wapi shemeji yangu? Kuna msiba hapa, father anakaribia misa, anaenda wapi? Ananiambia twende. Nikaenda. Tumeingia ndani, kabla hatujafika kwenye hiyo nyumba, ni maeneo ya mule mule mpaka wa ile nyumba ya ile sehemu ya msiba. Tukapokelewa na kilio cha watu, wamama wanaomboleza na kulia. Nikasema kuna nini? Ikabidi niingie ndani, nikakuta ndani kuna msiba mwingine. Kuulizia kuna nini, waniambia tazama huyu mtoto. Nikaenda kumwangalia mtoto mdogo ambaye alikuwa ameshakata kabisa, hana pumzi, kwa sababu wananiambia tangu asubuhi wameambia amelala, wakajua yupo tu amelala, lakini baada ya muda fulani kumwamsha kuamka tena. Muda huo nimefika, wameamsha, wameamsha, wamechoka. Inakaribia jioni saa 10, saa 11, mtoto tayari kesha kuwa baridi, hamna tena moto. Nilimshika kwa mikono yangu, ninathibitisha hapumui. Tulijibitishia kwa kila namna. Nikimtazama mamake analia kwa uchungu, ndiye mtoto pekee aliye naye. Nikamwonea huruma sana. Ghafla neno likaja ndani ya moyo wangu, mchukue mwende naye mahali. Nikamwambia nipeni chumba mniletee huyu binti. Tukaingia sebuleni, nikamwambia mama mbebe mtoto. Mama amembeba mtoto akiwa na kilio na machozi. Watu wanaendelea kulia, wametuzunguka. Kitu ninachokumbuka, nilimwekea yule mtoto mikono nikaanza kuomba. Baada ya dakika chache nikajisikia huzuni zaidi, nikambeba yule mtoto nikamkumbatia. Mkono wangu wa kulia wa kuume nikamwekea kichwani, nikaanza kuomba. Japokuwa kuna wengine huwa hawajui maana ya kunena kwa lugha. Tunaposema shaka ndarabo, wengine ambao hawana imani na hii wanaona kama ni utani. Nashuhudia leo nilikuwa nikinena rima seke, lakini haitoshi, nikaanza kumshukuru Mungu. Namwambia Mungu, wewe ni mfalme, unaweza. Kama wewe unaweza kuua, unaweza kuua, hata kuuisha na kuponya pia unaweza. Ni wewe yule uliye mwaminifu, uliyemfufua Lazaro, hata leo unaweza kufufua. Nikaanza kumtukuza nikiomba katikati ya maombi, mtu wa Mungu, nikiendelea kuomba nikasikia sauti, nikasikia machozi yanagusa mikono yangu huku nimefumba macho ninaomba. Nikatazama mkononi mwangu nikakuta maji kama yamemwagiwa, maji ni kama vile yalikuwa kwenye chupa, mengi yalitoka machoni mwa yule mtoto. Hazungumzi, ongea, lakini machozi. Nikaendelea kuomba. Wakati nilipoendelea kuomba, nikasikia mtoto kapiga kelele luangi isiyo ya kawaida.
Hallelujah.
Nikasema hapa siachi, nikaendelea kuomba. Huwezi amini mtu wa Mungu, katikati ya maombi nafumbua macho hivi, nikimtazama ninaona yule mtoto anafumbua macho. Kwa macho yangu ninamuona mtoto anafumbua macho. Mtoto kafumbua macho, ninamuuliza, nauliza anaitwa nani? Ananiambia anaitwa Esther. Kafumbua macho anatazama, ni kama hakuwepo pale, anashangaa alikuwa wapi?
Nikamwita Esa, akaitika abe.
Hallelujah.
Wakati ule sikujua kile kilio kilikatika saa ngapi. Kulikuwa kumetawaliwa na utulivu usio wa kawaida. Nilichokifanya, nilimchukua yule mtoto nikamkabidhi mama. Sikupata tabu ya kuwaambia nani anamhitaji Yesu.
Hallelujah.
Sikupata tabu ya kuanza niwaongoze sala ya toba. Nilichokifanya nilisema tu nani anamhitaji Yesu. Wote wakasimama wakanyosha mikono.
Hallelujah.
Nikawaongoza sala ya toba. Mpaka leo nakumbuka nilipoongoza sala ya toba nikamwambia msimwambie mtu. Nikaondoka. Mpaka leo hii nasimama. Esa yupo na anaendelea kuishi.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, hatujaamua kumtumikia Mungu kama kuwaiga wengine. Tuna uhakika na tunayoyazungumza. Tuna uhakika wa Mungu tunayemhubiri. Tunaposema anaponya, ni kweli anaponya. Tunaposema anafufua, ni kweli anafufua. Na jioni ya leo yuko hapa.
Amen.
Kuna kitu naona kinafanyika hapa, yuko hapa. Kuna kitu naona kinafanyika hapa. Kuna kitu kinafanyika hapa. Jiachilie kwa Mungu. Muamini tu Mungu. Anza kumwamini Mungu wakati hapo ulipo. Sijui una mzigo gani, anza kumwamini Mungu. Panda imani yako, anza kumwamini Mungu, mtu wa Mungu. Tayari muda huu anashuka. Anza kumwamini Mungu, si wakati wa kumtazama jirani yako. Leo Mungu anataka uinue imani yako. Yuko hapa. Tuna siku zimebaki tatu. Siku ya leo haitajitokea tena. Cha leo hakitajifunza hilo tena, kingine kitakuja kesho. Usikubali leo uondoke na mzigo ulio nao. Sheria ya kutuliwa mizigo, anza kuamini.
Amina.
Jambo la pili, ili huu mzigo ulio nao uondoke leo, muinulie Mungu moyo wako.
Amen.
Muinulie Mungu moyoni mwako, moyo wako. Kile kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 41. Muinulie Mungu moyo wako. Maombolezo 3:41.
Na tumuinulie Mungu aliye mbinguni mioyo yetu na mikono yetu.
Na tumuinulie Mungu aliye mbinguni mioyo yetu na mikono yetu. Mungu anataka umuinulie moyo wako. Naposema umuinulie moyo wako, namaanisha tunapoingia kwenye maombi, usikubali Mungu akupite. Utaanza kuomba na kumwambia Mungu usinipite. Namjua dada mmoja, mama mmoja alikuwa anaitwa Hana. Aliishi maisha magumu. Alikuwa ameolewa, alikuwa ni mke mdogo, mke mkubwa, lakini hakupata mtoto. Huyu mke mwenza alikuwa akimsema, akimcheka kwa sababu yeye alifanikiwa kupata mtoto. Hana alikuwa ni mtu wa huzuni, mtu wa huzuni, uchungu. Lakini siku moja wakati wameenda kuabudu, akiwa yeye mume wake na huyo mke mwenza, akaamua, alikuwa wakila, alikuwa yeye na mke mwenza wakila, akaona uchungu wa chakula, hakuona furaha, akaamua kuondoka na kwenda kusali. Alipoenda hekaluni akamkuta mke mume wake amekaa, naye alikuwa kuhani. Wakati ameingia akaanza kumimina moyo wake, analia kwa uchungu. Wakati hakuwa anatoa sauti, lakini alikuwa akiomba, machozi yanabubujika, anaomba kutoka moyoni kiasi kwamba mdomo wake unaonekana kutikisika. Eli anamwambia, mke wangu, utakuwa